Mzigo wote, msalaba wote utakuwa juu yako. Sijui nakumbuka?
Nakumbuka mkuu.
Nakumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Hauwezi ukaamini ile mpuzi itajafa.
Usigani.
Sio Alex?
Alex hajafa.
Hauwezi kuamini. Tumefanya kazi karibu yote. Tumewachia vijana afu hajakamilisha. Napata ripoti ndogo kukamilisha kazi. Alex tunapozungumza sasa hivi yuko hospitali. Na polisi washajua kila kitu. Na shutuma nyingi zinakuja kwangu. Sio umeelewa vizuri?
Uliongea na Tom?
Tom nimeongea naye.
Kakwambia
Nasema nini sasa? Vijana wake ndio walimu. Ila don't worry basi. Don't worry, don't worry. Kuna kitu nitakifanya mwenyewe kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo usijali. Kitu itakuwa sawa.
Kimbo. Kwa makini sana. Kwa sababu hata ule Tom si mtu wa
Usikuse, usijali. Yeye ni kijana wangu, naamini sana. Lakini ningezingatia ile mashaka yako ya mwanzo, nadhani usingefika hapa. Okay? Mistake za kazi. But trust me. Vijana kama mwaminifu kama wewe, wenye mashaka kama wewe, mimi naelewa sana. Unajua kwenye kazi kama hizi usijiamini sana. Mimi kichwa niharibia ni kwamba nilimwamini sana. Yule kijana amekuja hapa nilimwamini mno. Lakini nikwambie kitu. Kitu ambacho tena kukifanya leo, tena kukifanya kwa mikono yangu mwenyewe, kitakuwa funzo kwa Tom na vijana wake. Hata ambaye ataenda kumfanyia hatakuja kunisahau kwenye maisha yake hata siku moja. Hii sura yote kwenye kumbukumbu ya maisha yake. Kwa niamini, nitafanya kile kitu ambacho kinawezekanika. I will do perfect. More than perfect. Sio unaelewa?
Ila sana.
Sawa, sawa. Tutawasiliana.
Mimi naingia nyumbani.
Kwa acha mimi ni niende mambo fulani. Karibuni. Je.
Naam boss.
James on the boy. Eh?
Naam boss.
Yeah. Kwa hiyo wewe ndio uliyesema kufanikisha kazi yangu.
Ya, nimemuua kwa mikono yangu miwili boss.
Okay? Kwa hiyo akili yangu inanidanganya au taarifa zangu ni za uongo? Kazi iliyokutuma una uhakika umeifanya?
Naam boss, nimefanya.
Nataka kunifanya Akili yangu haifanyi kazi vizuri. Unanidanganya mbele ya macho yangu. Unaniongopea mbele ya macho yangu. Nimekupa kazi ufanye, alafu unaniongopea mbele ya macho yangu ufanye kazi. Una hakika ninachokizungumza?
Ni kweli bosi.
Hebu nitazame. Una hakika unachokizungumza?
Ni kweli bosi.
You are so gentleman, eh? Umefanya kazi?
Nimefanya bosi. Na nahakikisha nimemuua kwa mkono yangu miwili.
Unamsikia kijana wako? Kwa hiyo good, good, good boy. Good my boy. Good my boy. Good. Good. Sasa siku nyingine unakoelekea usije ukajaribu kuwadanganya watu kama mimi. Sawa?
Na bosi.
Nilikwambia kwamba mzigo wote, msalaba wote utakuwa juu yako. Sijui unakumbuka?
Nakumbuka mkuu.
Nakumbuka vizuri.
Nakumbuka. Naam.
Upuuzi, upuuzi wasiupendi kwenye kazi zangu. Upuuzi wasiupendi kwenye kazi zangu. Siku nyingine, usite vijana upuuzi kama huu. Naomba nikwambie kitu. Wasipendi kurudiwa kazi zangu. Next time itakuwa zamu yako. Please be careful. Don't joke my job. Sijui umenielewa? Umenielewa vizuri? Huyu mpuuzi hapa sitaki kumwacha mbele ya macho yangu. Sijui umeelewa vizuri? Sitaki kurudia.
Jay, I'm sorry. I'm sorry, bro. I'm sorry, my friend. Sikutegemea kama mimi na tutaishi hapa. Sikujua kama mwisho wetu utakuwa hivi. Okay, ila ni sawa tu. Na imani alipoenda hata mimi siku nitafika tu. Na tutaonana tu brother. Ila nisamehe sana ndugu yangu.
I'm sorry.
Alex, karibu sana hapa nyumbani kwetu.
Yes.
Hapa ndo nyumbani kwao na Miki. Jisikie upo nyumbani, jisikie huru.
Asante sana dada yangu, na kwanza naomba ni washukuru wewe pamoja na Miki kwa upendo ambao mmekuwa mkionyesha kwangu pamoja na familia yangu kwa ujumla. Niki amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu.
Ndio.
Kitu hicho kinanifanya kwa sasa ni one kama nimekuwa na familia mbili.
Mimi pia nimefurahi kwa sababu nimeongeza kaka. Sasa hivi na wawili, alikuwa mmoja, sasa hivi.
Yeah, ni jambo zuri maana hata mimi mwenyewe sikuwa na dada, kwa hiyo nafurahi kwa sasa nimepata dada mwenye upendo kama wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu.
Karibu sana nyumbani, nimefurahi kwa kuwa upo nyumbani kwetu.
Asante.
Kingine, najua mara nyingi utakuwa upo nyumbani peke yako kwa sababu mimi mara nyingi nipo kwenye shughuli zangu za saluni. So utakuwa unaboeka, lakini usiboeke sana. Hapa ni nyumbani, unafanya kila unachojisikia hapa nyumbani. Sana.
Ya, wala hata usijali. Na kitu kingine, kwa sababu mimi niko hapa mafichoni na nadhani nitakuwa hapa kwa muda, hivyo kukaa nyumbani wala haitanisumbua.
Okay.
Na kitu kingine pia, umesema unafanya kazi saluni.
Mm.
Hata mimi nilivyomaliza shule kipindi kile nilikuwa nafanya kazi saluni, ila shida baada ya pilika pilika za kimaisha zikanitupa gengeni.
Wow. Usijali, zote ni kazi.
Kwa hiyo ni professional gengeni.
Na saluni pia.
Ya, hii saluni nilifanya kwa muda, na ningependa wakati mambo yatakapoenda sawa niwe nakuja pale saluni walau na kusaidia kazi moja mbili.
Wow, karibu sana, nitafurahi.
Asante sana.
Karibia sana saluni kwangu pale.
Asante.
Habari za saizi mama.
Salama.
Shikamoo. Sasa mamangu, mimi leo nimekuja kukupa taarifa kuhusiana na Alex. Alex alitekwa,
Tena
ya ametekwa tena, lakini yuko salama, tumefanikiwa kukomboa, yuko mzima kabisa.
kwani mwanangu kakosa nini katika hii dunia? Na ni nani anayefuatilia nyayo zake kila anapokanyaga mtoto wangu? Wana lengo gani na mwanangu? Yaani mwanangu hana hata raha ya dunia, mwanangu hana hata furaha na maisha.
Pole mamangu, pole pole.
Sawa, kupambana kote ulikompambania Alex mpaka anafika mikononi mwako, bado hujamjua tu ni nani aliyefanya hilo tukio.
Kwa kweli mamangu, hapana, sikufanikiwa kumjua ambaye anayemwandama Alex, lakini jambo zuri na la kushukuru Mungu, yuko salama.
Alex, Alex mwanangu, umekosa nini katika ulimwengu huu wa dunia? Na umemkosea nani mwanangu? Kila siku ni matukio ya kwako wewe tu mwanangu, kila siku wewe tu.
Utapanga muda tukamuone Alex.
Sawa
Mamangu, mimi nikutakie siku njema.
sawa,
Haya, kwaheri mamangu.
ila naomba
Naam.
kuwa makini na mtoto wangu.
Usijali kuhusu hilo. Ondoa shaka. Kwaheri mama.